Zaidi ya walimu wakuu 3000 wa shule za msingi kutoka eneo la Nyanza wamehimizwa kuweka mbele maadili mema na kuwa vielelezo bora kwa wanafunzi wanapotekeleza majukumu yao ya kila siku.
The government is still committed to providing textbooks to all our learners on a one-to-one ratio. So if there is any school that for some reason failed to get these books, please, through our sub-county directors of education, through our county directors of education and even the RD's office, let the Ministry of Education know. Give us your accurate numbers so that we must make sure that these learners have these books.
Wito huo umetolewa wakati wa kongamano la siku 3 lililofanyika mjini Homabay, likiwakutanisha wadau wa elimu kujadili masuala muhimu yanayoathiri utekelezaji wa mitaala mpya.
Of institutions of special schools who are in this conference today, because the chief guest has articulated issues that are pertaining special needs. I want to urge the parents of children with special needs to bring the children to school. There are parents who are still hiding children in their homes. So I want to plead with the parents.
Katika mkutano huo, walimu hao pia wamepongezwa kwa juhudi zao katika kusukuma mbele mfumo wa elimu wa CBE, huku wakihimizwa kuendelea kuboresha viwango vya ufundishaji kwa manufaa ya wanafunzi.
Government of Kenya's commitment to ensuring that all children acquire foundational skills by the age of 10. The Council of Governors, through our chair of the Departmental Committee on Education, Governor Dr. Eric Mutai of Kericho, emphasized the central role of county governments in delivering foundational learning, describing it as both a moral obligation and an
Hatua hii inatarajiwa kuboresha maadili na kuimarisha utekelezaji wa mfumo wa CBE shuleni. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Susan Mutheu.